Wasanii 15 waliojichora tatuu Tanzania ni hawa hapa. Wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz, msanii anayefanya poa katika game ya Bongo Flava, anajiita Simba. Huyu kajichora tatuu mbalimbali, kaanza na tatuu za mikononi kama unavyoziona hapo, lakini pia kajichora tatuu ya kifuani ambayo imeandikwa In God We Trust. Ni tatuu pendwa ya Diamond Platnumz. Msanii nambari 2 ambaye anachora tatuu ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni msanii wa hip hop, lakini sasa anapiga commercial hip hop toka Tanzania. Nay wa Mitego naye amechora tatuu mkononi ambazo zina shine kama unavyoona hiyo ikishine. Msanii nambari 3 ni msanii Jux. Jux naye ni msanii wa R&B anayefanya poa, lakini anapenda kujichora tatuu mikononi, lakini pia anapenda kujichora tatuu kifuani kama unavyomuona hapo. Ni mdau mzuri sana huyu msanii anayependa tatuu. Msanii nambari 4 ni msanii Dudu Baya Konki Master. Huyu naye huwa anapenda tatuu na amejichora tatuu mikononi kama unavyoona hivi. Anapenda sana tatuu na tatuu inamuongezea muonekano, anaonekana kidogo yuko fresh akiwa amechora tatuu. Msanii nambari 5 ni msanii Harmonize. Msanii anayefanya poa na anapendelea sana kuchora tatuu. Harmonize huwa anachora tatuu za mikononi kama unavyoona hapo, kila mkono una tatuu ya design ambayo ina shine, inaonekana poa kabisa. Msanii nambari 6 ni msanii Shilole Shishi Baby. Huyu ni msanii wa Bongo Flava anayefanya poa zaidi, lakini pia saizi ana Shishi Food kama mjasiriamali. Huyu anapenda kujichora tatuu kama unavyoona kwenye maziwa, lakini pia kwenye mikono. Msanii nambari 7 ni msanii Rich Mavoko. Huyu ni msanii wa Bongo Flava anayefanya poa, naye huwa anapendelea kubadilisha design ya muonekano, ambapo huwa anapendelea kuchora tatuu katika mkono wake mmoja kama unavyoona hivyo hivyo ili ashine vizuri. Msanii nambari 8 ni msanii Aslay. Aslay ni msanii anayefanya poa zaidi katika game ya Bongo Flava, na Aslay pia huwa anapendelea kubadilisha muonekano, ambapo amejichora tatuu za mikononi ambazo zinaonekana poa na zinamuonekana awe na muonekano mpya kabisa Aslay. Msanii nambari 9 ni RJ the DJ, DJ Romy Jones. Huyu ni DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia ni msanii naye hupendelea kuchora tatuu ambazo zinakuwa tatuu za mikononi kama unavyoziona, ambazo zinambadilisha muonekano, anakuwa na muonekano wa kistar. Msanii nambari 10 ni Young Dee. Young Dee huyu anapendelea tatuu kali za mikononi na hata pia huwa anapendelea kuchora tatuu wakati mwingine shingoni na hii ni kubadilisha muonekano aonekane na muonekano wa kisanii wa kistar. Msanii nambari 11 ni msanii Irene Uwoya. Irene Uwoya huyu ni msanii wa Bongo Movie anayefanya poa zaidi kwenye game ya Bongo Movie. Huyu anapendelea kuchora tatuu za maandishi pale kifuani karibu na maziwa, lakini pia huwa anapendelea kuchora tatuu mikononi. Msanii nambari 12 ni msanii Shetta au Baba Kaila. Huyu naye huwa anavalia hereni, lakini pia anachora tatuu, na yote hii ni kubadilisha muonekano wake awe anavutia zaidi kwa mashabiki zake. Msanii nambari 13 ni Nahreel kwa kundi la Navy Kenzo. Nahreel ni msanii anayefanya poa, na Nahreel naye hupendelea kuchora tatuu ambazo tatuu zake zinakuwa ni tatuu za kwenye misuli ya mikono na kwenye mikono yenyewe, na hii ni kubadilisha muonekano aonekane ana shine poa zaidi. Msanii nambari 14 ni msanii Wema Sepetu. Huyu ni msanii wa Bongo Movie. Wema Sepetu huwa anajichora tatuu kwenye mabega yake, lakini bila kusahau kwamba huwa anajichora tatuu kwenye shingo yake. Wema Sepetu naye ni mdau mzuri wa tatuu. Msanii nambari 15 ni msanii Barnaba Classic. Barnaba Classic hupendelea kujichora tatuu kwenye mikono, lakini pia Kwenye kifua. Anatukamilishia wasanii 15 wanaojichora tatuu nchini Tanzania.